Si tuwaachie wenyewe. Wacha kama wanadhani sisi wanasoi hatukuli vitimbi, hatukuli sarakasi na hatukuli ama namna na hatuuzii uoga, si ndio? Na tunasema heshima, heshima, kwa vile nyinyi ni wadosi wetu, na tukiomba kura tulikuja kwenu, hatukuenda kwa mjumbe mwingine kwenda kuomba kura, si ndio? Si tulikuja kwenu na tukasema mambo yetu na tukakubaliana haya maendeleo ndio mnataka, na mkaamua DK anaweza kuja kutufanyia maendeleo. Sasa mwanaume mwingine anajitokeza ati yeye anaweza panga, ati yeye kwanza wanaanza kujiita super. Sijui juzi nimeuliza kama kuna kwa hii viti yenye ya election kuna mtu anaitwa super MP. Hakuna. Si kila MP anatoka kwake. Si ndio? Sasa kwanza unajivalisha, shida ya self actualization ni shida. Ni shida kubwa. Sasa unajibandikiza jina yenye haiko. Kidogo kidogo unataka kupanga watu. Ati wewe utaenda nyumbani. Wewe utaenda nyumbani. Kwani yeye mwenyewe utaenda wapi? So, wacha niwaambie na niwaambie vizuri. Wacha niwaambie na niwaambie vizuri. Wanasoi wako na mjumbe wao, na hao ndio wataamua nani watampigia kura 2027. Vitisho vingine baridi peleka kwako na mabibi zako. Sawa sawa. Mtu hawezi tuuzia uoga, my friend. Hawezi tuuzia uoga, my friend. Sasa wanakuja kufanya vitimbi pale. Mimi nimesema na nimeambia governor, hatukuchagua mambo ya sarakasi na mambo ya vitimbi. Tulichagua viongozi watufanyie kazi. And I said during the day, and I will still say again, Moi's Bridge is a big town. Moi's Bridge requires a fire brigade. Moi's Bridge requires an emergency service kwa mambo ya ambulance. So that tusianze kuambiwa ati sijui Trans Nzoia is more nearer than Eldoret. Tukilipa ushuru ya county, hatulipi Trans Nzoia, tunalipa Uasin Gishu. Na jana nimesikia ati governor anasema ati sijui nimeconfuse, nadhani mimi ni MCA. I know I'm not an MCA. I am DK mjumbe wa Soi. Na tunaambia asome. Asome katiba vizuri. Article 1. The supreme power rests with the people. The supreme power rests with the people. Na mimi kama mkaaji ya Uasin Gishu, mimi napiga kura pale Ngei. Na niko na voters card. Na nachagua governor. The only seat sichagui ni yangu. Because na mimi ndio najiofa. Si ndio? So I have a right to ask services like any other Kenyan. And it is very clear. Kwa hiyo power that rests with the people, they can either exercise that power directly or indirectly. Sawa sawa. Through their elected representatives. Sawa sawa. Ama namna gani? So nataka wanaelewa Kiingereza kidogo. Sasa haina shida, wataelewa ama watatafsiriwa, usijali. So when saa zile nikisema hii kitu kwa county haiendi vizuri, I said mambo ya response haikuwa vizuri. Na kama ajali yote imetokea, mimi nikiwa speaker naelewa kuna BFM Act 2015 ambayo ukisoma katika section 111 mpaka section 113, na wale vijana nataka muende mtafute hiyo act, iko kwa mtandao. Inasema kuna kitu inaitwa emergency funds, ndio ikitokea janga na usiweze kupambana na hiyo janga, Unachukua hiyo pesa ambayo ni 2% ya the total budget ya county kuweza kuwalipa walioathiriwa so that they can regroup their businesses and life goes on. But what does the county does? Wanaanza sasa ati kuja kunifanyia vita. Na nisijasema kitu, nimesema kitu mbaya? Siko kwa sheria na pesa iko. Sasa tunakuja kufanyiwa, nikaambia hata tungefanyia harambee kanisa ama tufanyie nini? Anyway, nikasema kwa vile hiyo sarakasi imeanza, lazima nitaenda hapo na niseme hivyo. Si ndio? Nikifika huko hawataki nipande podium, wametoa mpaka stairs. Na nisoi. Hiyo kitu inawezekana? Ile mkale kabisa umezaliwa kabisa na umeenda umemaliza yote. Hiyo kitu inawezekana? That is why nilisema lazima tutapanda stage. Na lazima tutachukua microphone. Na lazima tutaongea yale tunataka kuongea. Na lazima harambee itafanyika. Si ilifanyika? Sasa shida iko hapa. Sasa nasikia wanalia wamesema nyinyi vijana nitakuja kuwapea 2000 2000. Nasikia.